Bila shaka tutarudi katika kaunti hiyo ya Nakuru, hususan katika eneo bunge la Gilgil kufuatilia mazishi hayo, lakini kwanza tuangazie taarifa hizi ambapo kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga amewahakikishia wanaotaka kugombea nyadhifa mbalimbali katika chama hicho kwamba mchujo wa chama hicho utakuwa huru na wa haki. Akizungumza alipokutana na viongozi mbalimbali ambao ni wawakilishi wadi, aliweza kuhakikishia kwamba hakuna yoyote ambaye atapewa nafasi ya kipekee, ila amesisitiza kwa mujibu wa Oburu, hakuna kiongozi yoyote bila kujali cheo chake cha sasa ndani ya chama au serikali atakayepatiwa uteuzi wa moja kwa moja. Alisisitiza kuwa kila mgombea atalazimika kushindana na wapinzani wake kupitia kura za wanachama. Akizungumza katika mkutano na baadhi ya wawakilishi wadi waliochaguliwa kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wamejiunga na ODM, Oburu alisema kuwa umuhimu wa kuimarisha umoja ndani ya chama kabla na baada ya kura za mchujo.
Hatuna governor, hatuna MPs, MCAs ni watano tu. Nikapata Senator Mwaruma ndio at least tunaweza shikilia to start with. So I know there's a lot yenye yafaa tunasaidiana hapa na pale.
Hizi vitu mnasema yote, hata vile UDA inaingia katikati yetu, ile broad base ina favor wengine na favor ODM, ni kwa ajili hatuko pamoja. Tukirudi pamoja, nakwambia tunaenda kutatua mingi because of the nomination, and it's sio new, inakuanga tunakuanga na hizo ma differences, but we still remain together as ODM.
Hii uchaguzi ambayo inakuja, nataka iwe free and fair. Free and fair. Hakuna mtu atakuja kushika koti yangu, mimi sitakubali. Hata hiyo kiti ya ugavana, ikiwa viti vyote zitakuwa zimebwagwa nje na kila mtu ana haki ya kusimama. Tunataka watu wengi, tunataka watu wakuje kwa chama na tunafanya kazi pamoja, tushike serikali.
Shirika la maendeleo ya wanawake limewaonya wanachama wake dhidi ya kutu